Ovyo kabisa. Katika wanawake wajinga, huyo ndo mjinga. Yaani nakwambia hivi, yeye mwanamke kwa taarifa yako, kwanza anajua niko Mbeya. Nimemwaga anajua niko Mbeya. Mpenzi wangu mahabuba. Haki ya Mungu. Unasikia mpenzi? Baby. Yaani nakwambia hivi. Wewe mwanamke kwanza umekaa nyumbani kiasara hasara, unakula kula, unafanyaje? Yaani ovyo kabisa. Kwanza unajua nimeingia kwa tekniki gani? Nikamwambia bwana mimi nakwenda Mbeya. Mimi nakwenda Mbeya. Unaenda Mbeya basi nenda salama, Mungu akubariki, ufike salama. Mimi nalichora tu. Naona mpumbavu huyo ananifanya mimi sina akili. Alafu kitu kibaya zaidi. Eti hapa juzi ananiomba eti hela ya nani? Eti akasuke nini twende kilioni. Eti nimpe shilingi 10,000 ya kwenda kusuka twende kilioni. Wakati wewe ndio mpenzi wangu. Wewe sijakupa 500,000 wewe? Sijakupa 500,000?
Mm.
Sijakupa 500,000 wewe?
Umenipa.
Sasa sijakupa 500,000. Wewe ndio mpenzi wangu. Alafu unasikia baby?
Mm.
Tufanye mpango, nitafute sumu. Tuje tuwekee sumu yule mwanamke. Rupige sumu, rufe. Rukisha kufa sasa. Sisi ndio tunakaa kwenye utawala wa mapenzi. Mabebi. Kipenzi changu. Yaani wewe utafurahia tu maisha. Umesikia bwana? Hey. Hapa sasa mpenzi wangu. Mambo mazuri.
Mm. Mpenzi wangu.
Hapa hivi hapa ni wapi?
Mbeya.
Yaani nimeingia kuoga natokezea nyumbani.
Hai, hebu niambie hiyo sumu unayopanga na huyu mjinga mwenzio kunipa mnanipa lini?
Sasa hapa ni wapi?
Hivi kweli umeniaga unaniambia unaenda Mbeya, hii ndio Mbeya? Unajua wewe usinitanie wewe mwanamume. Umeniacha nyumbani, unaniambia unaenda Mbeya, nikuombe.
Hapa
Hii ndio Mbeya. Nakuuliza hii ndio Mbeya?
pananichanganya.
Mhm.
Mimi kwaenda Mbeya. Yaani nikashangaa nimetokezea hii natokezea niko hapa ni nyumbani au wapi?
Unajua wewe usinitanie wewe.
Ngoja hapa ni wapi?
Usinitanie wewe. Usinitanie nakwambia. Kwa hiyo hapa ndio Mbeya uliponiaga unaenda wewe.
Si ndio nasema hapa ni nyumbani au wapi?
Unaniuliza mimi hapa ni nyumbani ama ni wapi? Hapa ni guest na umekuja na mwanamke na umeniaga mimi unakwenda Mbeya. Alafu unajifanya ujielewe.
Mbeya wachawi sana.
Nimekuuliza mnaniua lini? Mmepanga kuniua lini na mwanamke wako?
Mbeya wachawi.
Mbeya wachawi eh?
Yaani nimepanda basi kabisa, nikapanda basi hivi, nikapanda nikaingia kwenye basi.
Mbeya ni wachawi si ndio eh? Eh.
Sasa nashangaa nimetokezea.
Unajua usijizime data wewe. Wewe usijizime data, usijipunguze akili wewe ni wewe unanidanganya mimi.
Mimi lengo langu kwenda Mbeya. Sasa nashangaa.
Ndio hapa Mbeya.
Sasa si nimerogwa mimi.
Nakuuliza hapa ndio Mbeya. Umelogwa na nani?
Itakuwa nimerogwa sababu gani?
Umelogwa na nani nakuuliza?
Elewa neno Mbeya.
Una hata aibu wewe mwanaume. Una hata aibu, hata mshipa wa aibu hauna. Yaani unatoka nyumbani na kwenda Mbeya. Hii ndio Mbeya huko guest na mwanamke mwingine umeniacha mimi. Yaani mwanaume nini kufanyaje wewe? Mimi sijui hata nikufanyaje mwanaume.
Na nguo zangu hizi hapo, naona nguo zangu hizi hapo. Jamani Mbeya, mbona Mbeya mnakuwa hivyo? Mbona mimi narogwa mimi jamani? Mimi narogwa mimi jamani.
Yaani wewe mwanaume, wewe.
Au nipeleke polisi. Au nipeleke polisi. Au kwa mtendaji. Twende polisi, nipeleke polisi au mahakamani nifunge kifungo cha maisha. Sasa mimi wala mimi sio kosa langu, mimi nimekuja na nafanya hapa Mbeya kuna nini?
Sasa kuanzia leo utabaki na huyu mwanamke wako ambao umemwona wa maana, umemleta guest, mimi umeniacha nyumbani, endelea kukaa Mbeya na huyo mwanamke wako, mwanamume mjinga wewe, ujielewi.
Nipeleke polisi.
Mwanamume mjinga kabisa, una hata
Nipeleke polisi. Au nipeleke kwa mtendaji tu basi kama nani au basi ungelala tu.
toka hapa mshenzi. Mimi nilale na nani? Yaani kwa hiyo mwanamke wako ameenda, mimi ndio nilale na wewe? Mwanamume mshenzi wewe, ujielewi, una adabu wala nini, una A wala B, una unalolijua. Sasa nisikilize.
Nakusikiliza.
Mimi naondoka. Kuanzia leo futa kwenye akili yako kama ushakuwa na mwanamke kama mimi. Baki na huyo mjinga mwenzio mshenzi wewe, sijui ukoje wewe.
Nani wife. Na unasikia? Takuwa nimerogwa. Nitakuwa nimerogwa. Twende kwa mtendaji tu. Twende au nipeleke mahakamani basi. Au kwa mtendaji tu. Mambo tungezungumza yakaisha.
Niache.
Ya mambo tungezungumza yakaisha. Twende au tumtafute mtendaji hata. Unasikia?